Shall stand my way. I clear no sorcerer. I clear no witch shall stand our way today. This week, this month, and beyond, all the days of our life. I clear therefore never to rise. In the mighty name of Jesus, we receive our breakthrough for the day, breakthrough for the week, breakthrough for the month, breakthrough for the rest of the year. In the name of Jesus, rise to rise, anointing for favor, with anointing for prayer, anointing for breakthrough. In the name of Jesus, I give you glory. I clear nothing, not one shall be delayed. None of our God and our clan, none of our clan shall be withheld. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. I thank you and I give you glory. I clear no sickness, no disease. None among us shall be weak. None among us shall weep. I need the anointing for joy. Christ to rejoice. Christ to rise. Christ for favor. Whatever door, God Almighty, that need to open, I call to open up. I command to swing open. In the name of Jesus. Doors of finance open up. Doors of weak open up. Yeya kola balosi alabalosa katakata. Yolasia bakula badalia. In the name of Jesus, I clear this service captain maker. I clear this church maker. I clear focus great. I clear Lord God Almighty. Our case will be great. Filled to capacity. I clear expansion. May shall be maker. In the name of Jesus. Holy glory maker, be full in Jesus' name. That shower shall be full in the name of Jesus. We give you glory. We give you honor. Oh, we praise you, Almighty God. You are the Lord, you never change. We love you, God Almighty. I thank you. How I honor you. Oh, Shakatana Balos. Ulalos. Oh, Shahadabana. We thank you, Almighty God. Thank you, King of Glory. And ask King of Kings. As I share your word, ask for revelation. Anointing of God, let there be none among us who shall be disappointed. But let it come with power to heal the sick, to change destinies, to change lives, for the glory and honor of your name. We worship you, we love you. We give you all the glory. We give you honor. In Jesus' mighty name we pray. Somebody shout amen. Lord, a mighty hand clap with a shout of joy, shout of triumph, in the name of Jesus. Oh, shout. Hallelujah. Amen. The joy of the Lord is your strength. As you rejoice in the Lord, hapo ndio kuna nanga ya ushindi wako mkubwa. Amen. Na hakuna jambo lolote litakujilia la kukuhuzunisha. Ukaone furaha ya Bwana kwa njia zako zote kwa jina la Yesu. And God is able. 1, 2, 3. And God is able to make all grace that I always having all sufficiency in all things may have an abundance for every good work. Amen and amen. Pigia Bwana makofi mazuri. I want us to honor the grace of God upon our parents, Papa Wilfred Lai, Mama Rita Lai. Tuweke makofi yetu pamoja kwa ajili ya baraka za wazazi. Amen. Tutaishi kuishukuru Bwana kwa baraka kuu. Na kwa sababu wewe umefika, wewe ni mtu wa maana sana mbele za Bwana na mbele zangu, na unaenda mbali, utazuilika. Weka makofi yako kwa ajili ya jirani. Tumuweke ni mtu wa maana sana. Amen. Na tuna kwaya wa kimataifa hapa. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri kwa ajili ya Bwana. Awabariki. Bwana awaongeze muwe wengi kabisa. Amen. Asante sana. Tafuta mahali pazuri uketi, tushiriki neno la Bwana pamoja na Bwana. Atatubariki siku ya pili ya juma. Utaona Bwana. Leo ni siku njema, utamuona Bwana. Hallelujah, glory to God. Isaiah chapter 9 verse 3. Isaiah 9:3. Thou hast multiplied the nation and not increased the joy. Hii Bible yangu leo imenidanganya. Sitaki hiyo version.
Acha nione Kiswahili kama itaniletea hivyo hivyo. Nasema umeongeza taifa, umezidisha furaha yao. Ehe. Wanafurahi mbele zako kama furaha ya wakati wa mavuno, kama mtu afurahiavyo wagawanyapo nyara. Hallelujah. Verse 4, verse 4. Jua ni vizuri kuwa makini. Sijaona mistake kubwa kama hii kwa hii version natumia. Then verse 4 nasema, thou hast broken the yoke of his burden and the staff of his shoulder, the rod of his oppressor, as in the day of Midian. Napenda pia nisome Joshua chapter 6. Acha nianze chapter 5 verse 1. Sema, it came to pass when all the kings of Amorites which were in the side of Jordan westward, and all the kings of Canaanites which were by the sea, heard that the Lord had dried up the water of Jordan from before the children of Israel until they were passed over, that their heart melted, neither was there a spirit left in them anymore because of the children of Israel. Then chapter 6 verse 1 nasema, now Jericho was straitly shut up because of the children of Israel. None went out and none went in. Verse 2, and the Lord said unto Joshua, see, I have given unto you into your thine hand Jericho, and the kings therein, and mighty men of valor. Verse 5, it shall come to pass that when they make a long blast with the ram's horn, and when you hear the sound of trumpet, all the people shall shout with great shout, and the wall of the city shall fall down flat, and the people shall ascend up, every man straight before him. May the Lord bless the reading of his word. Bwana bariki kusoma kwa neno lake. The oil of joy, ama mafuta ya furaha, ndio mada yetu ama our topic. Na nikakwambia the anointing, hatuongelei ile ya chupa, tunaongelea the anointing of the spirit, ama upako wa Roho Mtakatifu ambao anawekezea ndani yako, uwezo ambao ni wa kiungu ambao Bwana anaweka ndani yako. Na kwa hivyo Mungu anaweza akakupea upako wa kufurahia, upako wa kushinda mambo yote kupitia furaha. Na maandiko inasema the joy of the Lord is your strength, kwamba furaha ya Bwana ni nguvu zako. Kwa hivyo inamaanisha nguvu zako za kiroho ama ushindi wako mkubwa umewekewa nanga kwa kufurahia. Kwa hivyo ina maana kuwa wakati umehuzunika, wakati shetani amepata nafasi akakuibia furaha, kazi zake ni tatu, ni kuiba, kuua na kuharibu, na atakuwa na furaha kubwa akikuibia furaha. Ndio alijaribu kuiba furaha ya Job. Ataiba furaha yako aje? Kwa kupitia kuleta mambo ya kukuwaza, kupitia kukutendea kitu ambacho kitakukwaza. Lakini kama utakubali hiyo furaha ikuondokee, basi amekushinda percentage kubwa. Lakini nakuombea kwamba Bwana atakusaidia, utakaa umejaa furaha ya Bwana, kwa maana umejua hapo ndio nanga yako ya ushindi, kwa maana umejua hizo ndio nguvu zako. Kila mtu ambaye ako na furaha, hata the enemy, adui zake watakuwa wanahofia kumwendea wamkasirishe, sababu hawajui kama watatumia mbinu gani kumkasirisha, hawajui watatumia mbinu gani. Lakini mtu ambaye anakwazika, shetani anapata nafasi rahisi kumfikia na kuendelea kumuongezea. Lakini yule ambaye ana furaha, watu wengi watamwijilia ni wale ambao wamejaa furaha. Why? Light begets light. Inaitwa ama deep attracts deep. Nasema hivyo. Yaani atavutia furaha sababu uko na furaha. Amen. Na kwa hivyo maandiko yanatuambia hivi kwamba wakati unapitia mambo mazito, wakati unajaribiwa, count it joy. James chapter 1 verse 2. Ihesabu kuwa ni furaha, kwa maana kupitia kwa hayo majaribu, watu wengi hupoteza furaha wakati wa majaribu. Lakini Yakobo anasema wakati unapitia mambo majaribu mazito, ihesabu kuwa ni furaha, kwa maana inakuza tunda la Roho, anaitwa uvumilivu, na uvumilivu utimilifu wa mambo yote, ili kuwe perfect.
Ili kwa mambo yote ukuwe umekamilika. Haleluya. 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 So maandiko yanatuambia kwamba Isaya anasema umeongeza taifa. Umeongeza taifa furaha. Thou art multiplied nation, increase the joy. Umeongeza furaha ya taifa. Na kwamba then acha nisome Kiswahili, nasema ya kwamba Kiswahili nasema umeongeza taifa, koma umezidisha furaha yao. Nasema wanafurahia mbele zako kama furaha ya wale ambao wanagawanya nyara. Wale ambao wameshinda na wanagawanya nyara huwa wako na furaha kubwa sababu tayari wameshinda. Na anasema nao taifa umeiongeza na umeongeza furaha yao. Naomba hiyo taifa ambayo umeongezwa na Bwana iwe wewe. Bwana akakuongeze, hautakuwa mchache, akakutukuze, hautakuwa mdogo, hautakuwa mnyonge, ili upate kufurahia ndani ya Bwana. Na alafu anaendelea kusemaje? Anasema kwa maana umevunja, you broken yoke of burden, umevunja nira ya mizigo, umevunja nira umevunja nira ya mzigo wake na gongo la bega lake. Yaani amevunja chochote ambacho kinaleta huzuni. Naomba Bwana akavunje chochote kinakuletea kama huzuni, chochote ambacho kimekaa kama nira kivunjike majira haya, na utembee na furaha ya Bwana. Maandiko inasema the yoke shall be destroyed, burden shall be lifted, but yoke shall be destroyed by the reason of the anointing. Hiyo anointing ndio hii tunaongelea. Hata mafuta na furaha ikavunje nira kwa maisha yako. Na anatuambia hivi, sikia. Inaanza na kusema hapa Joshua chapter 5 kwamba wale mataifa walikuwa wamezunguka waliposikia jinsi, wakati unafurahia tu, waliposikia jinsi Waisraeli Bwana amefungua njia mto wa Jordani, mioyo yao iliyeyuka kwa sababu ya woga. Yaani sifa zilienda jinsi Bwana amewatetea mpaka wale maadui zao wakaingiwa na woga, wakaishiwa na nguvu. Hizo ni vita hawajapigana, lakini by the reason kuna kitu Bwana ametenda kimetuma information kikahangaisha mataifa kabla hawajapigana. Naomba Bwana akakupe furaha ambayo itasababisha miujiza ya kupigania vita. Kwa hivyo hata kabla wapigane vita tayari wameshinda vita vingi. Na kwa hivyo chapter 6 inaanza kusema kwamba wakati wameendea mji wa kwanza ambao ni Jericho, Mungu akawaambia hivi, nataka niweke my version. Baba zenu walipotuma walete ripoti, walisema wao walikuwa kama panzi maparare mbele za hao watu ambao nimewafikisha kwao. Na kwa hivyo hao watu ndio mtapigana nao, wale baba zenu walishindwa. Na kwa hivyo jinsi ambavyo mtapigana hizi vita hamziwezi, lakini nawapea strategy ambao ni furaha, ambao ni shangwe na vigelegele, na ule ukuta ambao huwezi ukatoka, huwezi ukabomolewa kwa urahisi na nyundo, utaanguka kwa furaha na shangwe. Ninawapea anointing ambayo inaitwa ya furaha, ambayo itaangusha kuta. Na Mungu akawaambia sasa mtazunguka na wasikia hii shout hawakuambiwa mulie. Ukisikia shout, hata sasa hivi nikisema shout, hauta shout kulia. Amen. Kwa hivyo anawaambia hizi vita ni nzito, lakini ile anointing utanavigate nayo ni ya furaha. Na acha nikwambie jambo. Wali chapter 15 of Exodus, kitabu cha Kutoka, inaongea wimbo wa Musa baada ya kuvuka mto Red Sea, bahari ya Shamu, anaimba wakifurahia Bwana, na anaendelea kusema mambo makubwa. Anasema katikati ya miungu inaimbwaje? Ehe.
E Bwana, katika miungu yote ni nani aliye kama wewe, mtukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa, uliyevuma kwa upepo wako,
Ehe. Ehe. Nani aliye kama wewe? Kuogopwa katika sifa, upepo wako bahari kafunikiza adui.
wakazama kama risasi.
Risasi ndani ya maji makuu.
Kwa hivyo alipomaliza kuimba wimbo, anaimba kwa furaha, anasherehekea ushindi wa Bwana. Anamwambia Bwana, anamwambia Bwana, ulisema, uliahidi tutafika nchi ya ahadi. Ulisema tutaenda, na ni kweli umetuokoa na mikono ya ile ambayo ni mkubwa. Umetuokoa ukoloni ambao tumekaa miaka yote, na ni kweli hatujafika safarini, lakini tunaona tumevuka mto Red Sea, tunaona tumevuka bahari ya Shamu. Hata kama hatujafika, tuna sababu ya kufurahia. Hayaya, nimekuja kusema kwamba hata kama Bwana hajakufikisha, bado furahia ndani ya Bwana. Na kupitia ile furaha na shangwe, kupitia kusifu kwa ile ushindi ambao wamepata ile kidogo, ikawa Bwana inammotivate kuwapea ushindi mwingine. Sikia, hata kama hujafika, hata kama bado, kama umevuka Red Sea, mbele bado kuna Jordan. Kwa hivyo usiseme umefika. Kama kuna Jordan utavuka, na pia kuna Jericho ambao tutakonga. Na hizo zote sababu ya furaha, sababu ya kusifu na furaha inawapea nguvu za kuendelea safarini, inawapea uwezo hata wa kuendelea jangwani. The joy of the Lord is your strength. Second Chronicles chapter 20, maandiko yanasema wafalme watatu wakainuka na wakamwinukia Jehoshaphat. Hii wafalme watatu, majeshi. Na maandiko yanasema alifunga na kuomba na akakusanya watu, na kisha Bwana akamwambia hizi vita. Sikia, Mungu akamwambia hizi vita, my version now, zimewapita uwezo wenu. Hawa ni mataifa matatu, nyinyi bado hamjapata independence, ndio mmetoka kule na kule mmetoka Misri hamuna askari, lakini mimi ni Bwana wa majeshi, ndio nilizamisha majeshi pale bahari ya Shamu. Kwa hivyo hizi vita, yale maagizo nitawapea, msisononeke, msione kilio, mioyo yenu isihuzunike. Ni kweli zimewapita uwezo, lakini tumia hii strategy ya sifa. Bwana asifiwe sana. Akawaambia sasa, nyinyi hizi vita sababu zimewashinda, hizi vita ni zangu, zikifika hii kiwango ni kwangu, na mimi napiganaga hivi. Nyinyi kazi yenu ni kusifu, ni kufurahia. Kazi yenu ni joy, ni kuexpress the joy of the Lord. Ni kweli muujiza hujafika, ni kweli vita ni hizi zinakaa kutuangamiza, lakini wewe inua wimbo wa sifa, usiangalie the surrounding, inua sifa na shangwe mbele za Bwana. Haijalishi zinakaaje, wewe usikubali moyo wako upandike yale mambo ambayo ni magugu. Inua moyo wa sifa mbele za Bwana. Wakati unaendelea kusifu, something happens. Mungu anapigana vita zako. Na walipoanza kupigana, walipoanza kuimba, God set an ambush against them. Wakapigana wao kwa wao. Mungu anajua kutia watu kuwapea the anointing of joy. Anointing ambayo inakupigania vita bila kung'ang'ana. Na wakawa wao kazi yao ni kuja kuteka nyara. Why? Sababu zile vita unawaambia kuna hiyo wimbo inasema His mercy endures forever. Give thanks to the Lord for his good,
To the Lord, for his mercy endures forever.
for his mercy, for his mercy.
For mercy.
Wakati wanaendelea kusifu na kusema the mercies of the Lord endures forever. Yaani kusema kwamba rehema za Bwana ni za milele. Hata hii hali ambayo inakaa kutuzamisha, rehema za Bwana ni za milele. Hata hizi vita ambazo zinakaa nzito, tunakumbuka rehema za Bwana. Ni kupitia kwa rehema za Bwana hatuangamii. Tuko na maadui wengi, lakini kwa rehema za Bwana. Tulikuwa na maadui ambao walitafuta kutumaliza tukitoka Misri, lakini kwa rehema za Bwana. Tulikuwa na bahari ambayo ilituzuia, lakini kwa rehema za Bwana.
Amen.
Wakati wanaimba hivyo wakisifu, Bwana akatuma ambush akawapigania. Why? Wakati roho ambayo iko na furaha kuishinda ni ngumu sana. Sikia, mtu ambaye kama umejua hiyo ni mojawapo ni silaha ya vita. Yule ambaye anapigana ama taifa ambayo inashinda vita haikaangi imenyamaza, inakaa ready War. Na ili ikae tayari kwa vita, inafanyanga mambo mengine kutuma signal ama warning kwa maadui kwamba tuko tayari. Kuambia huyu anaitwa Putin akitaka kutest au anatest towards US ili aonyeshe hata yeye ako sawa, wasiogope. Na akisema ametuma na just it was a testing, ni majaribio tu. Na wewe kama shetani utamshinda, utatuma signal auoni, unamuonyesha uko na furaha, yaani uko na ushindi, uko strong. Yule ambaye anakaa kama ako tayari kwa vita, kabla adui ajaribu, anafikiria sana, na anaweza akafikiria miaka na miaka, lakini akikaa kana kwamba hauna furaha, shetani atajua huyu nahitaji tu kumkwaza kidogo, nahitaji tu kuleta kakitu, na nguvu zake zote zitaisha. Woga ukiingia, wajua nikisoma hii verse huwa inanitatiza sana. Yaani acha nikusomea kwa Kiswahili uisikie. Hii chapter 5 verse 1 nasema hivi: ikawa wafalme wa Amori au ni wafalme waliosikia waliokaa ng'ambo ya Yordani pande za magharibi, wafalme wote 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 wa Kanaani waliokuwa karibu na bahari, wale ambao walikuwa karibu na ufuo, waliposikia jinsi Bwana alivyo yakausha maji ya Yordani mbele ya wana wa Israeli, hata tulipokwisha kuvuka, basi mioyo yao iliyeyuka. Yaani hawajapigana vita, lakini waliposikia zile sifa Bwana ametenda, wakasikia Jordan that floods during the harvest, ile ambao huvunja kingo zake wakati wa mavuno, kwamba Bwana alikausha. Sikia, Bwana alikaushaje? Alitumia ile strategy, aliwaambia makuhani watabeba sanduku ya agano. Kwa hivyo ni sifa hapa pia, na watakanyaga maji, kwamba hata hii bahari kwa uwezo wenu hamwezi mto wa Yordani, lakini makuhani wapitie pale wakanyange tu wakiwa wamebeba ile sanduku ya agano, nami nitafanya njia. Walipokanyaga, Bwana akakausha maji yakatengeza mlima. Sikia, Bwana ako na njia nyingi. Mpaka ya Shamu uliona nikitumia Musa, lakini Musa is dead. Ayayayaya, hayo majira yamepitwa na hiyo chapter. Haya majira ya Joshua anapeana mwelekeo tofauti, kwamba Bwana akitumia strategy moja, next level atakupa maagizo tofauti. Na kwa hivyo anawaambia makuhani wasimame, ni uwepo wa Bwana mbele. Na walipokanyaga maandiko, maji yakatengeza ukuta, wakapita kwa njia ambayo ni nchi kavu. Na walipopita, maandiko yanatuambia kwamba yale mataifa yaliposikia sifa, their heart melted, mioyo yao ikayeyuka, wakaishiwa na nguvu, wala hawakumuona, wala haikuwamo roho ya nguvu, wakaishiwa na nguvu waliposikia River Jordan imekausha ile ambao tunajua hata kuivuka na boti ni vita. Wamepitia kama nchi kavu, wakaishiwa na nguvu, mioyo ikayeyuka ya wafalme. Imeogopa watu ambao hawana jeshi, lakini wako na Mungu mmoja ambaye ni Mungu wa majeshi, ambaye ni Bwana wa majeshi. Na kuambia ukiwa na Bwana wa majeshi, haijalishi vita zitakuwa kiasi gani, ukiwa na hii anointing of joy. Hebu nikuulize swali, wale ambao wamepitia kwa hiyo nchi kavu wanaona kama wanasikiaje? Wanasema kweli, hakika tunaye Mungu wala hatubahatishi, tunaye Mungu, hakika unaye Mungu wala hubahatishi, hakika unaye, ninaye Mungu. Jitabirie, hakika ninaye Mungu wala sibahatishi, hakika ninaye. Uko na Mungu mkuu, Mungu mwenye uwezo. You sustain your victory kupitia kuhifadhi furaha yako. Usikubali jambo lolote likuibie nguvu zako. Amen. Kwa hivyo hao watu kwa sababu wamejua Wakati wanafurahia kuona mkono wa Bwana na ushindi wa Bwana, maadui zao wameishiwa na nguvu. Si kwa baba wamepigana. Wale ambao wanaishiwa na nguvu ni Anakites, wale ambao baba zao walisema tukiwa mbele zao tulijiona kama parare, lakini wamesikia sifa wakaijiwa na woga, mioyo ikayeyuka. Yaani wajua moyo ukiyeyuka, woga ukiingia hivyo, hata wao hawahitaji kupigana sana. Hawana huyu mtu ambaye uoga umemuingia mpaka akilala anakufa peke yake bila kufanyiwa lolote. Hata akipigwa na yule mtu ambaye amelemaa anakufa. Akiambiwa maneno kesho, hata mtu ambaye aje amwambie huyo Mungu amesema kesho nyinyi wote mtakuwa mmekufa, watalala na wakufe sababu wamekufa kabla. Why? Woga ambao uliwaingia. Na maandiko yanasema iliwaingia nguvu, hawakuwemo nguvu, hawakuwemo roho yao nguvu ndani yao tena kwa ajili ya Waisraeli. Kwa hivyo waliishiwa na nguvu sababu ya Waisraeli. Na Bwana akasema hivi, akajua at that stage kile atafanya wakifika wataanza kujienjoy, wataanza kufurahia the feast. Kwa hivyo hawakuwa na haraka sababu maadui wamemelt. Na kwanza Mungu akawaambia sasa ni tohara. Kwanza akawapasha tohara wote. Unajua watu ambao wametahiriwa hawezi wakapigana vita mpaka wapone. Si ni kweli? Wote akawaambia ni covenant, akawatahiri. Na wakakaa wakapona. Why? Maadui zake amewanyamazisha by the reason of fear. Na wakipona akaweka sherehe kubwa inaitwa the feast. Sikia, naomba Bwana atakusaidia, utakuwa hodari, furaha ya Bwana ikakaa ndani yako. Na ndio maana inasema hivi, walipozunguka ule mji wa Jericho na sifa, ukuta ulianguka. Na Mungu anawaambia ukianguka, kila mtu, let everyone ascend. Na kuambia kuingia Jericho ni kuascend, si kuteremka. Yaani kuteka mji ni kupanda. Napenda mahali ambapo kuna kupanda. Yaani ukipanda unapanda kwa mlima, unapanda juu, yaani utakaa chini, wewe ni wa juu. Wakati unapandishwa na nguvu za Bwana kuna furaha kubwa. Wajua hata ukiwa kwa gari, if you are driving, mahali utafurahia sana ni mahali unapanda kwa mlima, alafu na ascend na speed ni kana kwamba unateremka. Hiyo ndio kunakuwa na furaha. Lakini ukiteremka wakati mwingine unakuwa makini sababu kuna gravity inakuvuta. Lakini mahali ambapo kuna kitu inakuzuia, lakini unapenda kama risasi, hiyo ndio inaitwa kuascend. Inawaambia ukuta ukianguka, everybody shall ascend. Naomba haya majina kuta zikaanguke mbele zako, and you shall ascend straight. Ukamwone Bwana na mafuta ya furaha ikawa sehemu yako. Sema: Baba, kwa jina la Yesu Kristo, nitie mafuta mabichi, mafuta ya furaha juu ya maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Ningependa uchukue sadaka yako nzuri. Naomba furaha ya Bwana itakuhifadhi. Oh, thank you Lord Jesus. Lipa na M-Pesa paybill number. Lipa na M-Pesa paybill number, enda business number 99107. Account ni 2A Nyali West. Weka amount pia. Tolea Bwana the best you can, na ukaone baraka zake za ajabu. You give him the best, he will give you the best. Alafu hiyo kodi na TIA tuandikie na usisahau kuandika amount. Hii ministry yetu ni kubwa, ndio tuweze kuwa account vizuri. Baba, kwa jina la Yesu, bariki kila mmoja, pasiwe ambaye atakuwa masikini. Panua mipaka yetu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Tolee Bwana. Kama kuna special seed, fungu la 10 utaleta, naye Bwana atakubariki.